Kuwa rais, nikaanza kujiandaa kutafuta sasa wasaidizi wangu katika maeneo mbalimbali, wizara mbalimbali. Nilikuwa natafuta wasaidizi ambao wangeweza kutusaidia katika kuendesha nchi yetu na kuipeleka mbele katika kupata mafanikio ya maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hivyo Mama Samia alikuwa ni mmoja katika mawaziri ndio vijana wakati ule, alikuwa kijana dogo, lakini nilipomwangalia nilimwona kwamba huyu ana uwezo mzuri na uwezo mkubwa wa kuweza kutusaidia na kuisaidia nchi pia. Na ndio maana nilikaa naye kwa kipindi cha miaka yote 10. Kipindi cha miaka 5 ya kwanza nilimpa Wizara ya Wanawake na Watoto, alifanya kazi vizuri pale. Na kipindi cha pili nikampa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, wizara ambayo mimi nilipokuwa mara ya kwanza mwakilishi niliwahi kuitumikia wizara hiyo kwa miaka 5 pia. Sasa niligundua kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi pale, lakini yeye nilimuona kwamba ana uwezo wa kuzikabili na kuzitatua changamoto zile. Na kwa kusema kweli, hajanivunja moyo hata siku moja. Alijitahidi, alifanya kazi kwa bidii na mwisho wa uwezo wake.